Majina hapo dada unaitwa nani?
Naitwa Ibsam.
Hapo mama.
Naitwa Poa.
Mzima dada. Kwa majina unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Fatuma.
Hapo kidada chetu, si kitoto chetu, kwa majina unaitwa
Nusrat.
Hapo habari baba.
Salama. Naitwa Abduri.
Okay. Leo hii kama watazamaji nilivyowaambia, tumekuja kusikiliza kero. Tushafika eneo maalumu, naomba tusikize kero zenyewe za watu. Ningependa tuanze hapo na dada yangu. Kama mvoniita mimi mwandishi wenu wa habari kutokea kampuni ya Mo Saga kuja kusikiliza malalamiko yenu. Ningependa tuanze na hapo.
Da. Yaani dada yangu kiufupi humu ndani baba mwenye nyumba anavyotufanyia sio kweli. Na sio kwangu mimi tu. Yaani kila chumba unachokiona hapa, yaani kinalalamika sana. Sisi usiku tumelala, mimi na mdogo wangu huyu hapa kama unavyomuona katoka mkoani kama unavyomuona. Sisi hapa mimi mwenyewe sina mume, sina chochote, yani nimekuja tu hapa kuanza maisha kama hivyo. Mdogo wangu huko maisha magumu, kapitia vitu yani kapitia mama.
Yaani ya kwamba unajitegemea wewe na mdogo wako, mmetokea mkoani.
Najitegemea mimi na mdogo wangu, tumesikia mkoani kama unavyoona, na tumepanga chumba hicho hapo hicho, dirisha hilo unaoliona. Kiufupi baba mwenye nyumba anavyotufanyia, yani sio haki, yani kwa binadamu yoyote. Hivi dada, kweli umelala usiku saa 8, baba mwenye nyumba anakuja kukudai kodi saa 8 ya usiku. Na licha ya hivyo, ukimwambia baba mimi sina hela siku ya leo nivumilie, au labda tutaonana hata kesho, labda
Yaani ya kwamba baba mwenye nyumba anakuja usiku wa manane kuja kudai hela ya kodi ama hela ya vitu vingine.
hela kodi.
Hela ya kodi. Hapo dadangu, unaona kilo gani inayokukera?
Kwa kweli mimi nishamchoka mwenye nyumba. Wa nyumba yetu. Nikiwa chooni anadai kodi mumo chooni. Nikiwa ndani hata na mume wangu anakuja anagonga hodi mule mule ndani. Saa nyingine kabisa anadai anataka kufanya mapenzi na mimi kisa kodi yake.
Baba mwenye nyumba huyo?
Kwa kweli mimi vitendo vyake mimi nishanichosha kwa kweli. Nikwambie tu kweli yani hivi.
Ndio hivyo tu kama walivyosema wao, tumemchoka kiukweli. Kama kuna uwezekano wa kupata msaada tu tusaidie.
Sawa, nimemsikia dada yako akizungumza mara ya kwanza. Tushasikiliza wapangaji, chengine tunakumsikiza baba mwenye nyumba kuhusu hizi tuhuma ni za kweli ama za uongo. Moja kwa moja tuende kwa baba mwenye nyumba. Baba. Huyo ndo baba mwenye nyumba, nadhani umesikia hizi kero, umesikia hizi tuhuma. Ningependa nikuulize, hizi tuhuma ni za kweli ama anakuzushia?
Kwanza umefika hapa kwa ruksa ya nani ama kwa mwaliko wa nani? Unamuita huyu mwandishi wa habari bila ruksa yangu mimi? Wewe kama nani kwenye nyumba hii? Wewe kama nani unamuita mwandishi wa habari kwenye nyumba yangu na bila kuwasiliana na mimi?
Na haki ya nyumba hii, kwa sababu natoa hela yangu, natoa kodi yangu, na vitendo unavyotufanyia tumechoka na roho zinauma, ndio maana hadi tunaamua kufanya hivi.
Wewe kitendo gani kibaya mimi nilichokufanyia mpaka uniitie waandishi wa habari?
Wewe uvioni unavyovifanya humu ndani, uvioni saa 8 ya usiku kweli unakuja kutugongea hodi na mdogo wangu.
Wewe mwandishi wa habari, si ndio? Unasema unafuatilia kero na hii ni kero umeiona. Mimi huwa sipendi maneno mengi. Huyu anakaa hapa kwa kodi yake. Wote wanakaa humu ndani kwa kodi na wanakaa kwenye nyumba yangu mimi. Wao wana haki na mimi Hebu niwaulize swali.
Una haki.
Nyinyi mlishai kuniita siku moja tukakaa kikao mkaniambia mapungufu yangu mimi?
Tushachoka. Yaani kila siku tunakwambia kwa vikao anakataa. Tushachoka kwa kweli tabia zako mwenye nyumba.
Sawa. Mmefikia hatua kuwaita waandishi wa habari. Si ndio? Haya, lengo lenu nini? Waandishi wa habari wamekuja. Lengo lenu nini? Mnataka nini sasa?
Kupata msaada zaidi, manake tumechoka vitimbwi vyako humu ndani.
Wewe sikidagaa wewe. Alafu unajua nini wewe? Alafu tena nyinyi nawabeba sana wewe na dadako. Niwe mkweli tu. Na msitaki niwasalilishe mbele ya wapangaji wenzenu. Mimi nawabeba sana nyinyi. Leo hii mimi kunitoa waandishi wa habari. Hivyo umesahau wewe mara ngapi mimi nakuachia kodi wewe? Wewe unakosa kodi mimi nakuachia mara ngapi wewe? Wewe unakuja kunizalilisha mimi mbele ya waandishi wa habari. Hivi kweli wewe unajielewa kweli wewe binti wewe? Au mimi ninavyoonea huruma ninavyokuacha wewe na mdogo wako hapa. Mara ngapi nyinyi mnashindwa kulipa kodi ya umeme humu? Umeme wenzenu unalipa nyinyi, mara ngapi nimewafichia aibu ya umeme nyinyi? Bili ya maji mara ngapi mnashindwa nyinyi? Unanitia waandishi wa habari mimi? Wewe unajielewa dada wewe?
Mwenye nyumba sisi tushakuchoka tayari. Yaani tumekuchoka, tukwambie tu kwa tumekuchoka mwenye nyumba.
Tena wewe. Wewe mpumbavu hujielewi. Nisikilize wewe. Mimi sikuwa na mpango wa kuwa na mahusiano na wewe hata siku hii. Lakini niliingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu yako wewe, shobo zako. Mara sio mume wangu sasa hivi hana kazi, mume wangu si nini nini, si nini, mume wako akitoka unaingia chumbani kwangu. Mbona mimi siyaongei hayo? Leo hii mnanitia waandishi wa habari, mnajifanya nyinyi mnajiona hivi hivi nyinyi mnanitafuta nini? Hebu au mnataka mimi?
Baba mwenye nyumba, acha uongo. Mambo yako hizo hadithi zako na jinsi ulivyo mtu mzima, yani unaongea maneno una hata aibu. Hivi wewe kweli mimi Nao kabisa unaweza kunizaa na unaweza kunilea mimi kabisa, niingie kwenye chumba chako kisa kodi. Kodi napambania, narudi saa 6 za usiku kazini nakuja kukupa kodi yako. Hizo bili za maji unazosemaga, mimi siku nyingine nakwambia baba mwenye nyumba nivumilie. Hata kama sitoi hela kwa wakati, lakini hela yako lazima ikufikie. Sema ukweli, na hapo unavyoona Mungu anakuona na vitendo vyako unavyovifanya, na wewe mtu mzima, hivyo vitendo vyako yani haupendezewi. Roho zinatuuma kiufupi.
Sasa pindi unachelewa kulipa kodi ya maji, mimi natoa hela yangu mpaka uje upate ndio uje unirudishie. Mbona mimi siitwi waandishi wa habari? Si unachelewa wewe mwenyewe unasema na umekiri. Unachelewa kutoa hela ya kodi ya maji. Mimi huwa natoa hela yangu mfukoni na replace. Hadi wewe utakapopata ndio unakuja unarudishia. Mbona sihitaji waandishi wa habari?
Sikiliza ba mwenye nyumba, hiyo haki. Na hiyo so, yani so mundani tu, yani vitu hivyo vipo. Yani umonde, yani kokote unavyoenda, yani kwenye mimi hapa mpaka nimefika hapa nimeishi kwenye nyumba kibao. Hadi nimefika hapa. Na hata hela, yani ukichelewesha hata hela maji, ukifanyaje, mtu anakuvumilia kama binadamu, maana yake binadamu na wewe binadamu. Yani wewe unapoenda kutafuta wewe upate riziki na mwenzako ndo anapopitia huko huko. Tusifanyiane hivyo.
Naomba niwe muwazi. Nisigombane na nyinyi. Kila anayemaliza kodi yake naomba ondoke. Tutakuwa tumeelewana eh? Sitaki nigombane na yeye atakayemaliza kodi yake. Naomba ondoke. Nimemaliza.
Kwa kweli hapa ondoke hata mtu. Yaani labda ondoke kwa sisi hapa tuondoke. Yaani hapa hatoki mtu. Tukwambie tu kweli. Hapa hatoki mtu.
Na kwa vitendo unavyotufanyia sisi, na sisi tukisema utulipe. Yani kwa utu. Hivi wewe baba, mbona una utu? Eh? Vitu yani unatuingilia bila sababu yoyote, bila sababu ya msingi. Kama mimi hapa umeniingilia mara ngapi?
Wewe nishakuingilia bila ruksa yako wewe. Hata siku hii nilikuingilia bila ruksa yako. Hebu kuwa mkweli.
Mdogo wangu shahidi, na nalala naye chumba kimoja mdogo wangu.
Huwa nakuingilia mbele ya mdogo wako.
Mbele ya mdogo wangu.
Astaghfirullah. Wewe vipi wewe?
Na mdogo wangu anaona mbele ya mdogo wangu. Yaani mdogo wangu hapa, yani chochote
Wewe baba mwenye nyumba, mkuwa mkweli kidogo. Wewe ufuataki dadangu saa 8 usiku mule ndani?
Nishakuingilia mbele yako wewe. Nishakuingilia kile chumba chenu. Wewe si unakuja chumbani kwangu. Uona.
Na haya, kuwa na haya, we mtu mzima, jiheshimu ili uheshimiwe.
Basi tusifike mbali kama nilivyowaambia.
Kwanza sikia mtu mzima. Yaani hapa hatoki mtu, ondoke mtu. Sio tuelewa nadhani. Yaani ujifanye tambi lo kafuko la taka. Yaani hapa hatoki mtu. Sio tuelewa. Kwanza hausi kama tope nyo.
Yote hayo mimi nayakubali, lakini tutajua mwisho wa siku mimi na nyinyi nani mwenye nyumba.
Jamani, kama mnavyoona, kama nilivyowaambia, tulikuwa pande za Tabata, tumekuja kusikiliza kero za baba mwenye nyumba. Tumeshasikiza kero za wapangaji, nadhani mmeona, na tukamaliza kero za baba mwenye nyumba. Bado haijaisha, bado ipo vile vile. Tulivyoanza na ndio tunamalizia. Ulikuwepo na mtangazaji wako Chimami kutokea kampuni ya Mo Saga.